Basi karibu katika ibada yetu ya pili leo siku ya Jumapili tarehe 8 Disemba 2019. Mwaka unasogea unaisha sasa. Na kama tulivyosema tutakuwa na sherehe ya Christmas hapa. Kichwa cha somo cha leo ni hiki hapa. Dhambi holela ya kulitaja bure jina la Mungu. Dhambi holela. Holela ni kitu ambacho kina yani kipo tu kinaendelea endelea, hakina mwanzo hakina mwisho, yani kipo kipo tu muda wote. Holela holela. Kama utangulizi tu tutaona pointi kama nne ya namna jina la Mungu linavyotajwa bure. Na lengo sio kusikia na kufurahia hizo habari, hapana. Lengo ni ili kusudi kiwezekana kwa jinsi inavyowezekana tuweze kukaa vizuri na Mungu. Yaani kama kuna kitu kwa tunakifanya ambacho sicho tukiache. Na ndivyo Mungu anavyotutegemea tuwe. Kulitaja bure jina la Mungu ni miongoni mwa zile amri 10 za Mungu ambazo ni maarufu sana. Na amri za Mungu ninaweza nikasema tu kwa ufupi ni kama summary au ni kama ufupisho wa mambo muhimu yaliyokuwepo kati ya maagizo ya Mungu. Mungu alikuwa anaongea vitu vingi na vitu vingi, lakini kuna vingine akaamua kabisa akasema aviweke katika mbao na akasema viwe vinabandikwa kabisa na sehemu watu wavisome wavikumbuke. Lakini haina maana kwamba, kwa mfano, nitoe mfano tu. Ukisoma katika kitabu cha Walawi na leo hata kwenye Kumbukumbu la Torati anarudia, anasema mlango tulikuwa tunasoma nafikiri mlango wa 20 kwa mlango wa ngapi? Wa 27. Anasema ni dhambi mtu hawezi akamuoa kaka yake, akaolewa na kaka yake. Au akamuoa mama yake mdogo kwa mfano. Au ndugu. Ni amri ya Mungu lakini haimo katika zile 10. Sio kusema kwamba sio amri muhimu, hapana. Tena yamkini hiyo amri ni nzito kuliko hata hii ya kulitaja jina la Mungu katika maisha ya kila siku. Ni watu wangapi ambao wanalitaja bure jina la Mungu lakini na imeandikwa kwenye amri za Mungu kabisa kwenye mbao. Halafu lakini hii nyingine niliyotoa mfano akaona ni nzito kuliko hii ambayo imeandikwa. Ni wengi wanaoona kulitaja, yani kulivunja neno la Mungu na kulitamka bure bure kwao ikaonekana ni kadhambi kadogo kulinganisha na hii niliyotoa mfano. Sasa lakini kwa Mungu ni kubwa zaidi kimsingi, mpaka akaamua kuitoa kwenye maandiko ya jumla akaibandika sehemu. Tutaenda tuone. Lakini dhambi japo ni miongoni mwa zile amri Mungu, ukisoma kwenye amri za Mungu, neno la Mungu lote ni amri za Mungu. Mungu kwa mfano, Mungu hajasema msiwe wachoyo. Huyo ni sehemu yote, lakini ni amri ya Mungu. Ukisoma kwenye maandiko Mungu anasema uchoyo, anasema msilemewe na uchoyo na ulafi na vitawachukua watu wengi, lakini haimo kwenye amri zake. Lakini katika zile chache alizoamua aziainishe, azinyofue kwenye maandiko mengi, aziweke kwenye mbao, mojawapo anasema twende katika kitabu cha Kutoka. Mara ya kwanza kabisa anazitoa, japo alishasema kabla, lakini kabisa anaanza kuziorodhesha. Twende katika kitabu cha Kutoka, huwa ziko sehemu mbili, sehemu kubwa maarufu sana. Kutoka mlango wa 20 na Kumbukumbu la Torati 5. Yaani hizo sehemu mbili ndipo unapokuona. Kutoka 20 mstari ule tusome wa 7. Anasema hivi: usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata muhesabia kuwa hana hatia mtu atakayelitaja bure jina lake. Sasa unaweza kusema sasa ina maana ni kitu kizito sana. Ndiyo ni kizito. Kachagua katika maamri yake mengi, hii kaamua kuweka katika zile chache 10 tu. Na unaweza ukasema labda ni kwenye Agano la Kale. Hata hiyo ya kusema kwamba Mtu asimuoe dada yake au asimuoe whatever yote ndugu yake wa karibu. Imo kwenye agano la kale lakini haikuandikwa kwenye agano jipya. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo Mungu hakuvibadilisha kwenye agano jipya anategemea kwamba viendelee kuwepo katika agano jipya kutokea agano la kale. Kwa hiyo hizi amri, okay. Kuna tutaona tutaposoma kutoka amri kama ya Sabato Mungu ameibadilisha kwa matendo na kwa maneno. Akaisema kwenye Kolosai 2:16. Akaisema kwenye Wagalatia, akaisema kwa hiyo yani amri za Mungu ni ufupisho wa maagizo mengi ya Mungu. Sasa katika kuagiza kuna vitu alivibadilisha kwenye agano jipya na ndio maana anasema kwamba kuna agano jipya. Sasa katika zile amri 10 ni amri moja tu ya Sabato aliyoibadilisha kimsingi nyingine zilikamilika kamilika lakini ikakamilika katika Yesu Kristo. Hizi nyingine zinaendelea. Kwa mfano akisema usiibe inaendelea. Usiue inaendelea. Usizini inaendelea. Usitaje bure ya Mungu inaendelea. Mpende Bwana Mungu wako inaendelea. Usitamani inaendelea. Na hakuna sehemu alipoibadilisha. Sasa mojawapo leo ningeweza kusema hata ya wizi. Lakini kwa sababu kidogo hiyo inasemwa kidogo kwenye mahubiri mbali. Sehemu fulani inapatikana. Lakini hii ya kulitaja bure jina la Mungu ni miongoni mwa amri tena ya tatu. Kwa baadhi ya dini wanaita ya pili baada ya kutafuta ujanja ujanja, lakini ni amri tatu. Ni amri ya tatu ya Mungu. Zile amri nne zilikuwa zinamhusu Mungu, mwanadamu na Mungu, na amri sita zilizobaki zilikuwa ni za mwanadamu na mwanadamu. Kwa hiyo hiyo amri na twende katika kitabu cha tukipata katika kitabu gani labda? Twende katika Mathayo 6. Mathayo 6. Mathayo 6 ukisoma mstari wa 9, Yesu akiwa anafundisha kuomba. Kuomba ni kutaja vitu unavyokuomba, kumwambia Mungu mambo unayohitaji. Lakini kabla ya kuvitaja vitu unavyohitaji, Yesu alikumbusha watu kuliheshimu jina la Mungu wake. Anasema mstari wa 9 anasema hivi: basi ninyi salini, na hii ni Biblia ya Kiswahili, ya Kiingereza anasema msali kwa mfano huu. After this manner, kama maneno kama haya. Kwa maombi yenu nategemea mambo kama haya yawemo. Mmoja hapa anasema basi salini kama hivi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Unaona kwenye agano jipya na hata katika ile sala kuu kabisa analiingiza kama jambo la kwanza la kulitukuza jina lake. Je, kitu unachokitaja bure bure na kukidharau dharau unakuwa umekitukuza? Lakini hapa nasema jina, yani kabla hujaanza kumwambia hata matatizo yako, oh Bwana Mungu kuna watu wananionea, naomba wachome moto, sijui kama ni maombi mazuri. Lakini nasema kitu cha kwanza lazima, na sio kutamka tu jina lako litukuzwe, litukuze kwa matendo. Kwa sababu ukisema tu manake utakuwa unamdanganya Mungu. Unaona sio kitu kilichoishia kwenye agano la kale, kinaendelea hata kwenye agano jipya. Na hata kama kisingesema kwenye agano jipya, kama hilo la kutokumuoa ndugu yako. Hata kama hakijasemwa, kinaendelea. Hukioni sehemu yote ile kwamba Paulo anasema basi nawataka watu wote wahakikishe kwamba wanapoenda kutafuta wachumba wasitafute dada zao na kaka zao. Hapana, anajua kwamba alishasema linaendelea. Kama la mashoga linaendelea japo limerudiwa. Sawa. Sasa baada ya kuona mistari michache, ngoja tusome na mstari mwingine. Baada ya Mungu kuona kwamba haya mambo yamkini huwa yanasahaulika, akatengeneza pia kwenye kitabu kinaitwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati, akayarudia na amri zingine, lakini na ile amri kairudia. Twende katika kitabu tumeona tumeshasoma katika Kutoka 20:7, tusome katika Kumbukumbu la Torati 5. Kwenye wakati Musa anakumbusha watu alirudia. Anasema hivi, Kumbukumbu la Torati mlango wa 5 mstari wa 11 anasema hivi: Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata mhesabia kuwa hana hatia mtu alitaje jina lake bure. Hem niulize, leo hii jina la Mungu limo kwenye vinywa vya watu bure. Unadhani Mungu anafurahia? Mungu amesema ameichukua kwenye zile amri zake muhimu, pamoja na kwamba amri ziko nyingi lakini akaingiza. Alafu tunaamua kuivunja tu. Wewe tuwe mfano. Leo utasikia kwenye magrupu ya WhatsApp, sijui magrupu yako mengi siku hizi nasikia sijui WeChat, sijui kuna Palm Chat. Yako mengi magrupu lakini mengi ni ya WhatsApp. Sijui ya Twitter, sijui nini. Watu wanachat au wanaongea tu mdomoni tu. Kwenye magrupu, kwenye maongezi ya kawaida, maredioni, kwenye mitandao tu ya kuchati tu ya kawaida, mitandao achana na magrupu ya WhatsApp. Utasikia fulani uliye labda anaweza kachukua picha ya mtu fulani aliye mwenye nguo imeshonwa vibaya. Anaiweka picha anakuambia fulani uliyemshonea huyu baba suti, Mungu anakuona. Mlishasikia mjasikia? Mlishasikia mjasikia? Hilo jina limetajwa bure au limeheshimiwa? Limetajwa bure kabisa. Kwanza tukio lenyewe halina maana. Pili, mtu mwenyewe yamkini hana maana na watu hawamjui, alafu ameingia huyo Mungu bila sababu. Wewe sijui uliyefanya nini, Mungu anakuona. Nikaenda Mungu akanisa. Yaani katika maneno tu ya ovyo ovyo. Jamani, tusilitaje bure jina la Mungu. Sasa hiyo ni sehemu tu ya kwanza ya aina ya kulitaja bure jina la Mungu katika mazingira ya asiyohusika ya ovyo ovyo, na tukaivunja sheria ya Mungu. Watu walitaka tukiwa hapa tusio tunaongea haya tuwe tunasema Bwana Bwana Mungu. Tuweke kamziki kwa mbali tuwe tu. Alafu tuendelee kulitaja bure jina la Mungu ni kumtukana Mungu. Unaweza kusema sasa mbona wewe unalitaja? Nitamwambia sehemu mbili na labda niseme hapa nitarudia nitakazia. Kuna sehemu mbili tu za kulitaja jina la Mungu. Sehemu ya kwanza ni pale unapokuwa unaongea na Mungu. Tunaongea na Mungu kwa njia ya maombi, sala. Wakati unaongea na Mungu, una maombi, unafanya nini? Unaweza ukalitaja jina la Mungu ni sawa. Sio bure kwa sababu ametuambia tuongee naye. Sehemu ya pili ni wakati kama huu, wakati uko unawajulisha watu habari za Mungu. Kwa mfano umepeleka injili, Mungu atakubariki. Mungu akasema, "Hey, sawa." Nje ya hizo sehemu mbili, ama unasema sifa au unahubiri habari za Mungu, ama uko unaongea na Mungu. Sehemu nyingine yote utakayotaja jina la Mungu, unalitaja bure. Kwa sababu aidha hulitukuzi, kwa sababu unapokuwa unaongea na Mungu unaweza kwanza kwenye maombi tunaambiwa kwamba lazima tumtukuze kwenye kuomba. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu. Lakini unapokuwa unaongea habari za Mungu unamtambulisha, unamtukuza. Nje ya sehemu nyingine Mungu anakuwa hatukuzwi. Utakuja kuona hata hizi zinazoitwa salamu tu za kawaida, Bwana Yesu asifiwe. Sio sahihi. Kwa sababu kwenye salamu ni salamu tu. Salamu kwa kawaida ni kumtaka mtu hali yake, sio habari ya Mungu. Mungu anaingia katikati kufanya nini? Tutaona kuna sehemu nyingine ambazo haziko wazi sana, maandiko yatatufafanulia na tuko mwanzoni. Lakini hiki kipengele ndio kipengele cha kwanza naweza nikasema kinaongea katika somo la leo kwa ujumla wake tumesema kwamba ni dhambi holela ya kulitaja bure jina la Mungu. Lakini katika hivyo tumeshavamia kipengele cha kwanza, ni kama utangulizi lakini ndio kipengele cha kwanza na ndio kizito kinachosema hivi. Tusimtaje Mungu katika hali ya mizaha mizaha, katika hali ya matani na katika hali ya ovyo ovyo tu. Na ndicho kipengele kikuu. Hata tukilielewa hilo inatosha. Lakini tutakuja kuona mazingira mengine ya kulitaja bure au kulitukana jina la Mungu ambayo nayo ni sehemu ya kumvunjia Mungu heshima yake. Lakini hasa hii ya kulitaja kwenye mizaha, kwenye mazingira matani, kwenye mazingira ya ovyo ovyo ndiyo hasa ile amri ya tatu ilipokuwa inajaribu kuzuia na kutufundisha na kunifundisha hata mimi naongea. Ndiyo maana kubwa. Kwa hiyo kwenye makundi, kwenye maongezi, kwenye magrupu, yote hayo jina la Mungu linatukanwa sana na kudhalilishwa sana. Ni makosa. Tusifanye hivyo. Kabla unajua, wewe tuseme kweli. Kwa kawaida Mungu anasema anataka tuchunge maneno ya kinywa chetu. Kabla hujatoa neno, kabla hujasema neno lolote, kabla hujafanya kitu chochote, ni vizuri tuhakikishe kwamba lile neno lililotoka lina yani linastahili kuwepo. Kwa sababu hata ukija hapa kusema hutasimama useme chochote. Vile vile kabla hujaanza kusema habari za unaongea na watu habari za Mungu, kabla unijiulize hili neno la jina la Mungu linastahili kutoka. Hata kama unajisikia kama linatakiwa litoke, jiulize. Kwa sababu Mungu anasema usilitaje bure. Kutaja ni kuruhusu kinywa chako kikatamka. Leo utasikia watu anakuambia kwa hasa kwa Kiingereza au kwa Kiswahili, Mungu wangu. He, Mungu wangu. Yaani akiona kitu tu kidogo anatamka jina la Mungu. Hilo jina limetajwa ovyo au sio ovyo? Mungu anasema usilitaje bure. Unadhani Mungu alipokuwa anaandika kwenye amri nzito kabisa za mwanzo tena katika amri 10 akaiweka ya tatu na katika amri nyingi akaiweka kwenye zile amri 10. Unadhani alikuwa anaongelea kitu gani zaidi ya hiki? Bure, ovyo. Kwa hiyo Mungu wangu. Oh my God. Sehemu nyingine kwenye lugha ya Kiingereza wanaamua hata kabisa kulibadilisha, anasema oh my gosh. Sio sahihi. Mwingine utasikia anakuambia, "Hey, Yesu wangu." Sio sahihi. Hata kama itaonekana inakuongezea Ukristo wako, haina maana kwamba ndio Ukristo wako umeongezeka, hapana. Au utasikia Yesu, sio sahihi hata kidogo. Unaweza kusema sasa mpaka unahubiri kitu ulihisi kwamba ni kitu muhimu sana kinachosumbua. Ndio, ni kitu kinasumbua watu wengi sana. Kinasumbua watu wa kanisani na watu walioko nje kanisani. Kwa hiyo sisi tunaosikia inawezekana unajua vitu vingine unavizoea mpaka unakuwa huna uwezo wa kujizuia, lakini ukikifanyia kitu kazi baadaye utakiweza. Baadaye utakiweza. Utasikia kwenye labda kwenye salamu au hata kwenye mihadhara ya hata kanisani. Unasikia mtu anataja labda jina la Yesu tu hivi hivi bila hata kulipa cheo. Leo hii ukitaka kutaja cheo cha kiongozi yoyote utasikia huwezi kumtaja kwa jina, utasema muhashamu, mheshimiwa, mtukufu, mstahiki, lakini jina la Mungu linatamkwa bila kuongezewa heshima. Ni vizuri Mungu hataki zile heshima za kibinadamu. Lakini yeye anasema ninyi mnaniita Bwana, mnaniita mwalimu na kweli ndivyo nivyo. Basi muite Bwana Yesu. Lakini kulitaja jina moja, tutoe mfano. Kutaja bure jina la Mungu, mfano mzuri. Watoto wa zamani mimi wakati nakuwa, sijui wa sasa najaribu nafikiri nao kidogo. Kulitaja jina la mama yako ilikuwa ni kwa yani ukalitaja jina lake la kwanza la usichana. Ilikuwa ni kitu cha kawaida. Lakini wapo leo wanasema la baba yako je? Mtoto mwingine anamuuliza wewe baba yako anaitwa baba. Tunajua ni maana. Yaani kwa kuogopa kulitaja jina lake. Lakini leo hii kwa ile heshima make baba na mama ni mwakilishi wa Mungu. Kwa ile heshima iliyoondoka watoto wana uwezo wakataja bure bure tu jina yao. Sawa, kuna mazingira kwa mfano yuko kazini, yuko shuleni.
Anahitaji. Lakini huwezi ukasimama hapo ukamuita baba yako usema hey, ukamuita pale, hapana. Sasa kama tunaogopa kulitaja bure jina la baba na la mama, kwa nini ni rahisi kulitaja jina la Yesu Kristo bure? Ovyo tu. Unaweza kuwa kwenye grupu ukasema labda baba yako labda anaitwa Felix. Basi bwana jana Felix akaja. Akaniambia labda ndo baba, huwezi. Kwenye group utasema baba alikuja. Tampa heshima yake. Na utamsema pale kuna sababu. Sasa kama watu wakitaka kutaja vyeo vya wanadamu, baba mchungaji, utasikia anaitwa baba mchungaji, ambavyo Mungu amekataa, sema msiite mtu baba duniani. Mpe cheo, mpe jina lake, mchungaji fulani. Sio mbaya. Lakini Yesu anatajwa hivyo hivyo. Anatakiwa tujifunze kuzoea kutumia jina la Bwana Yesu. Bwana Mungu. The Lord God said. The Lord Jesus Christ said. Bwana Yesu Kristo akasema. Ni vizuri. Je, ni rahisi? Sio rahisi sana, lakini ni vizuri tukajifunza hivyo vitu. Leo hii utasikia labda sehemu nyingine, labda hii ni iache, nitaisema kwenye point inayofuata. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa kweli jina la Mungu linatamkwa vibaya na ni makosa. Ni makosa. Hem, tuangalie mtu anapokuwa anatamka jina la Mungu vibaya, maana yake ni. Twende katika kitabu cha Zaburi 139, Zaburi ya 139, tusikie, tusome mstari wa, ni mistari mingi lakini tusome mmoja tu, mstari wa 20. Biblia inasema hivi. Twende haraka kwa sababu muda umeenda na kuna hali kidogo ya joto sio nzuri. Biblia inasema hivi: kwa maana wakuasi kwa ubaya. Hawa watu wanamwasi Mungu na uasi kwa kawaida ni ubaya. Adui zako wakutaja jina lako bure. Adui, mtu anayelitaja bure jina la Mungu kulingana na neno la Mungu, ukiacha kwamba imezuiliwa, anakuwa kwenye kundi la maadui wa Mungu. Adui zako walitaja jina lako bure. Ungesema ni rafiki zako bwana wanakupenda, uko karibu. Hapana, anasema ni adui zake. Na ni uasi. So Mungu, neno uasi kibiblia ni kuivunja sheria ya Mungu. The law, anasema sin is the transgression of law. Dhambi ni kuivunja sheria ya Mungu. Na ni kuiasi sheria ya Mungu. Kwa hiyo anasema hili ni uasi kwa sababu Mungu amesema usitaje bure, unahitaji unaiasi maana kumekuwa adui wa Mungu. Ndio maandiko mengi, hili ni andiko kama la 4 au la 5 tuko tunaisoma. Kwa hiyo tushasema sehemu ambapo unaweza ukalitaja bure, ukalitaja jina la Mungu ambapo sio bure. Ni wakati uko unamtambulisha Mungu na ukuu wake, aidha unahubiri au unatoa injili au unafanya au unaandika ujumbe, lakini kwa lengo la kumtambulisha Mungu. Hilo ni sawa. Sehemu ya pili ni wakati wa kumuomba. Kisha sema likitaja jina la kiongozi linaheshimiwa, lakini la Mungu haliheshimiwi. Hem, tuende katika kitabu cha hilo andiko nilikuwa sijaliandaa, lakini tuende katika kitabu cha Malaki. Malaki ni kitabu cha mwisho kabisa kwenye Agano la Kale kabla ya Mathayo, Injili ya Mathayo. Malaki mlango ule wa kwanza, naangalia kama ni wa kwanza, mistari ya katikati pale anasema hivi, Malaki. Anasema hivi, kitabu cha Malaki. Mstari ule wa 8 anasema hivi. Na tutauona lakini nimeona unafanana na hicho nilikuwa nakisema. Anasema tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka ya walio vilema na wagonjwa si vibaya. Yaani mnapomfanyia vitu hakuna ubaya. Sina maana ya sadaka, lakini natafuta mstari unapoishia. Anasema hivi. Haya, mtolee liwali wako, je, atakuwa radhi nawe au atakukubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Anachotaka kusema ni kwamba Malaki mlango wa kwanza mstari wa 8.
Alikuwa anaitoa katika picha ya mambo tunayofanyia Mungu. Hasa sadaka. Hapa alikuwa anaongea sadaka za mwili, lakini Mungu anachotuongelea sadaka zetu ni ile heshima yetu ya kwanza. Anasema wewe nenda kamtolee kiongozi wako, mwambie fanye hili jambo kwa mkuu wako wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya, hata kwa diwani. Uniambie kama mtakuwa sawa. Lakini hebu nenda kamtaje bila kumpa heshima yake, bila kumtaja mheshimiwa, bila kumuita mstahiki au asema je mtakuwa sawa? Lakini mimi mnanifanya tu hivyo hivyo mnavyotaka. Ndio sababu kama alivyolinganisha na viongozi kwenye jambo fulani, na mimi nalinganisha na jina lake kwenye jambo fulani vile vile. Kwa hiyo naweza nikasema kwa leo huu ndio ujumbe mkuu wa kutokulitaja jina la Mungu. Lakini kwa sababu somo bado linaendelea na ni kufafanua maeneo ambayo hatakiwi kulitaja bure jina la Mungu. Twende katika kipengele cha pili cha kulichezea jina la Mungu ambacho kidogo sio ubure sasa, ni katika uongo kumuhusu. Pale ilikuwa sio uongo, hapana, ni jambo tu la ovyo ovyo. La pili ni kumhusisha Mungu na uongo, na watu wengi tutakubaliana wana tabia wakibanwa kuhusu kama kitu ni kweli au sio kweli, wanapenda kuapa kwa jina la Mungu kwamba wako sahihi, wako hawadanganyi. Sasa hii ya kwanza ilikuwa sio kudanganya, lakini hii ya pili ni inaenda pabaya zaidi, inaenda sasa hata katika kusingizia, kudanganya na kumuingiza Mungu ashuhudie uongo wetu. Twende katika kitabu cha Walawi, mambo ya Walawi mlango wa 19. Mambo ya Walawi 19 ni kitabu cha tatu. Kwa hiyo kama tulikuwa kwenye Kutoka, tunaenda katika Walawi 19 mstari ule wa 12. Walawi 19:12 Biblia inasema hivi. 19:12 Biblia inasema hivi. Msiape uongo kwa jina langu hata ukalinajisi jina la Mungu wako, mimi ndimi Bwana. Anasema mimi jina langu ni Bwana. Bwana ni mtu mkubwa, Bwana mkubwa. Sasa anasema msiape uongo. Leo hii kama nilivyosema kwenye sentensi zilizopita, watu ukimwambia labda na amekosea kabisa, anakuambia haki ya nani? Haki ya Mungu. Ukiona mtu anaanza kuapa hasa kwa of course ukisoma katika sitaenda huko kwa sababu muda si kama ninao. Yesu anasema usiape kwa kitu chochote. Hata kwa mbingu, hata kwa nchi, hata kwa mwili wako wewe mwenyewe, hata kwa mwanao. Mwingine anaanza kwambia hakika mtoto wangu wa kwanza ni yule pale. Hakika ninasema kweli. Anasema usiape kwa kitu chochote. Lakini kwa somo la leo siongelee kuapa kwa ujumla. Kuapa kwa ujumla ni kubaya. Na Yesu anasema kwenye Agano Jipya. Sasa lakini ni kubaya zaidi tunapo hapa tukamuingiza Mungu ndani yake, na mara nyingi sasa ni vyote ni vibaya. Anasema hata kama ni kweli usiape kwa, hata kama ni kweli usiape. Anasema maneno yenu kama ni kweli iwe kweli, na anasema ndiyo iwe ndiyo, sio iwe sio. Lakini sasa ni mbaya zaidi sasa hata kama kuapa kwenyewe ni kubaya, hata kama unasema ukweli. Lakini sasa Mungu anaongeza kwenye Walawi 19:12 anasema msiape uongo kwa jina langu. Sasa kama kuapa kwenyewe ni kubaya hata kama ni kweli, je, kuapa kwa uongo na kumuingiza Mungu ni mbaya kiasi gani? Lakini ndio tabia ya watu wengi. Haki ya nani? Haki ya Mungu. Ni makosa. Na watu hatujali. Mungu anasema lazima sitaacha kukuhesabia, sitakuhesabia haki, nitakuhesabu ni mkosaji. Na mkosaji anapewa adhabu. Na ni dhambi ambayo hata kuitubia hatukumbuki kabisa. Wepesi wa kuifanya na wepesi wa kuisahau. Na inajirudia mara nyingi nyingi. Ni kwangu kati ya hii na dhambi ya kuua, ipi inatangulia kwenye orodha za Mungu? Hii inatangulia, si ndio? Kuua ni ya sita, hii ni ya tatu. Lakini ipi inafanyika mara nyingi kuliko nyingine? Hii inafanyika zaidi. Hii inafanyika zaidi. Lakini Mungu ameweka kwenye orodha yake ya dhambi kubwa za mwanzo kabisa kuu tatu. Kwa hiyo anasema usiape uongo kwa jina langu. Tuko kwenye Walawi. Twende katika kitabu cha Ezekiel mlango wa 39. Na twende kwenye mistari mingi mingi kwa sababu tusipoenda haraka kidogo tutachelewa kumaliza. Mistari sio mingi sana.
Nimekata kwa kweli. Nilikuwa na mistari isiyopungua kama 40 50, lakini nikasema ngoja niweke michache. Ili kusudi katika hiyo michache tuelewe. Ezekiel 39 mstari wa 7 Biblia inasema hivi. Na jina langu takatifu nitalifanya kuwa limejulikana kati ya watu wangu Israeli, wala siliachi jina langu takatifu kutiwa unajisi tena. Nao mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana na aliye mtakatifu katika Israeli. Mungu anataka jina lake katikati ya watu wake na katikati ya mataifa, jina lake lisidharauliwe, lisihusishwe na uongo, lisitamke tamke ovyo. Anasema jina langu nitalitukuza mimi, na ninyi sasa mlitukuze pamoja na mimi. Ili kusudi ukisikia habari za Mungu utetemeke. Nikisikia habari za Mungu lakini Mungu anakuona. Mungu sasa hivi si chochote kwa watu. Twende katika kitabu cha Walawi tena, tunaenda mbele na nyuma. Tunarudi kwenye Walawi 24. Tulikuwa kwenye Walawi kabla tulikuwa kwenye 19. Kwa hiyo ninadhani kwamba ninaongea na watu ambao wanajua kuyafungua maandiko ya Mungu kirahisi. Kwa hiyo haisumbui kuyatafuta. Walawi mlango wa 24 mstari ule wa tusome 11 na 10 na 11 na 14. Tutasoma 11 afu taruka tuende 14. 11 anasema hivi, Walawi 24:11 anasema hivi. Kisha huyo mwana wa mwanamke wa Kiisraeli akalikufuru hilo jina na kuapiza. Kuapiza na kuapa ni maneno yanakaribiana. Kuapa ni kusema kwamba yani ni kutaka Mungu ashuhudie kitu ambacho wewe unakisema. Mungu naye yuko pamoja naye. Yaani unasema Mungu naye unamuingiza. Huko ni kuapa. Kuapiza ni kama kulaani, unasema Mungu awaue, Mungu awachome, Mungu yaani unaapiza. Na humo ni kitu kinafanana, lakini kuapiza sana sana ni kumhusisha Mungu katika maneno makali makali. Maana kuapa unaweza kuapa tu pole pole. Hata kule kwenda kuapa wakati unachukua kitu fulani. Labda unapewa cheo au unafanya nini? Kimsingi ni mpango wa kidunia wa makosa. Ila kwa sababu unakuwa huko nje ya yale mamlaka, wewe sio mwenye kuamua, wale walioapisha. Na ikiwezekana unaweza kusema mimi sitaapa, nitaapa kwa njia nyingine. Na mara nyingi ndio sababu utakuta kwamba ukienda kule tayari unakuwa tayari umeshauza roho yako kwenye viapo hapo. Mungu anasema msiape. Lakini unaona kwamba huyu mtu akaapiza, anasema nao watu wakakasirika kwa sababu wanaijua hiyo sheria, nao wakamleta kwa Musa na jina la mamaye analitaja. Twende mstari wa 14, wa 10 na nimesema wa 14 anasema wakasema hivi, mtoe huyo aliyeapiza nje ya malago na wale wote waliomsikia waweke mikono yao kichwani mwake, kisha mkutano wote na wamuue kwa kumpiga kwa mawe. Kuapiza, kuapa na kuapiza ilikuwa ni kosa la kuua kwa mawe. Kama ilivyokuwa uasherati. Je, unaniambia kwamba tutawaua watu kwa mawe? Hapana, kwa vile hatuwa waasherati kwa mawe, hatuwaui wazinzi kwa mawe, hatuwa, lakini Mungu anasema hata wahesabia haki. Na Mungu ana adhabu zake nyingi. Na sio kazi yetu kuadhibu. Kazi ya Mungu ni ya kwake. Kazi yetu ni kueleza kweli ya Mungu. Tuendelee, tuende katika tulikuwa kwenye Walawi, tukaenda Ezekiel, tukarudi Walawi. Hem, tuende katika kitabu cha Yeremia. Tuko kwenye pointi ya pili, kuapa uongo. Maana pale kwa tunatamka uongo. Sasa hapa tunawapa uongo. Yote ni mambo ambayo Mungu ameyakataza na akayakataza kwa ukali sana. Tusome katika Yeremia 44. Yeremia mlango wa 44 mstari ule wa 26 tusome. Yeremia 44:26 Biblia inasema hivi. Basi kwa sababu hiyo lisikieni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaokaa katika nchi ya Misri. Tazama, nimeapa kwa jina langu kuu, asema Bwana, ya kwamba jina langu Halitatajwa tena katika kinywa cha mtu awaye yote wa Yuda katika nchi yote ya Misri akisema kama Bwana Mungu aishivyo. Huyo mtu anaapa. Yaani anataka kwa point yake ili kusudi au hoja yake ieleweke, anasema kwamba kama Bwana Mungu aishivyo. Anamuingiza Mungu kwenye maneno. Mungu anasema hicho kitu sikitaki. Anatoa kabisa mfano halisi. Mungu hajapendezwa. Usitaje kama ni kama kusema kwamba haki ya Mungu. Ndo kibiblia walikuwa wanasema kama Mungu aishivyo. Mungu hicho hajapendezwa. Anazuia, amezuia kwenye amri na anazuia katika mahubiri yanayoendelea na kwa manabii wake. Hiyo ilikuwa ni kuapa. Na nilikuwa na maandiko mengi sana kwenye Agano Jipya na nini, lakini tumeyakata. Tuende katika pointi ya tatu. Ya kwanza tumeona kwamba ni kulitaja tu bure ovyo ovyo. Pili ni kuapa ama kwa kweli ama kwa uongo, hasa kwa uongo, na kuliingiza jina la Mungu. Hiyo nayo hataki. La tatu, kulitaja jina la Mungu wakati hutaki kulisikia neno lake na maongozi yake. Na hapa ndipo wengi wanaanguka sasa. Yaani unataka Mungu ahusike na mambo yako na maamuzi yako. Ni kama wale watu wanaomwambia sema Bwana mkubwa, naomba umwambie ndugu yangu anipe sehemu ya urithi wetu. Yesu akasema ni nani aliyenifanya kuwa kiongozi wenu? Mimi ni kama yani maana wale watu walikuwa wanataka awape haki lakini wasimsikilize kwa vitu vingine. Hem, tuende katika kitabu cha Luka. Huo mstari ni maarufu sana. Luka mlango wa 6. Luka mlango wa 6 mstari wa ule wa 46. Luka 6. Kwa hiyo vitu vyote ni kule kulihusisha jina la Mungu kwenye mipango yako katika hali sio mpendeza. Moja wapo ndio ile tuliona kwamba kulitaja bure bure, vile kuapa bure, lakini pia na kumfanya kama Mungu wako au kiongozi wako wakati hutaki kumsikia. Ni sawa mtu anataka aishi labda Tanzania watoto wasome mashuleni wafanye nini afu asifate sheria za nchi. Huyo mtu atakaa? Yaani apewe elimu bure, apewe sijui aende hospitali akitibiwa, lakini hataki akifanya biashara asilipe kodi, asifanye nini. Mungu anasema kama mnataka mimi niwe Mungu wenu, basi asikilize maneno yangu, la sivyo msiniweke katikati yenu basi. Anasema katika kitabu cha Luka mlango ule wa 6 mstari ule wa 46, mstari maarufu sana, anasema kwa nini mnaniita Bwana Bwana walakini hamtaki kuyatenda nisemayo? Unajua alichokuwa maanisha nini? Anasema ukiona hutaki kusema kuyatenda nisemayo, ukiona hutaki kusikiza neno langu, usikize sheria zangu, usikie neno langu, usiniite Bwana, tafuta Bwana mwingine. Leo hii makanisa watasema Bwana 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 Bwana. Wasomee neno la Mungu hata moja, utakuwa umewaudhi. Sasa hicho Mungu anasema sitaki niitwe Bwana katikati yenu kama hamtaki kulisikia neno langu. Hamtaki kusikia nisemayo. Na ndivyo wangu makanisa mengi yalivyo. Yanataka wakikusanyika waseme Bwana Bwana tunakushukuru. Bwana tunakupenda Bwana Bwana. Anasema lakini kwa nini mnaniita Bwana Bwana wakati hamtaki kusikiliza, hamtaki kusikiliza kitabu cha Isaya, hamtaki kusoma Ufunuo, hamtaki kusikiliza maneno yangu yote, mnataka tu mniite Bwana tu, hilo tu. Sitaki. Mungu ndicho anachosema. Tusome katika kitabu cha, tulikuwa kwenye Luka, twende kushoto kidogo. Twende katika kitabu cha, hiyo ni pointi ya tatu na nataka tuelewe kabisa tunachokihubiri kwamba jina la Mungu msilitaje mkamuita Bwana mkamuitaita kama hamtaki kulisikia neno lake. Yaani inahusika na kulitaja jina lake. Msiniite Bwana. Maadamu hamtaki kusikia anachosema, sitaki nisikie mnatamka jina. Mnalitaja bure kwa lugha nyingine. Ila ni maana tofauti kidogo na kule kulisema sema tu. Lakini yote yanahusiana, yanafanana. Yanatokana na kutokutaka kumsikiliza Mungu. Mathayo 15 mstari wa 8. Na tutaisoma sambamba na Luka, amini na Isaya. Mathayo 15:8 anasema hivi. Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Unadhani hapa Mungu alikuwa anawasifia hawa watu? Anasema wakiniabudu wananiabudu wanatumia mafundisho ya wanadamu. Tutaona kwamba mafundisho yaliyo mengi ni ya wanadamu watu wanayofanya.
Hili linahusiana na Luka 6, kwa nini mnaniita Bwana Bwana? Na hili Yesu kwa sababu alikuwa anajua neno lake alilitoa, alishampa Isaya nyuma, linapatikana katika Isaya mlango tusome Isaya 29 mstari wa na nini, tukienda pale utagundua kwamba ni ujumbe mzito zaidi. Isaya 29 mstari wa 13 na 14 anasema hivi. Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa tu. Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu katikati ya watu hawa, kazi ya ajabu na muujiza, na akili za watu wao wenye akili zitapotea na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa. Ndio sababu leo hii hao wanaoongoza makanisa yao, hao wakuu wao wanakuwa wanafundisha vitu vingine kabisa, Mungu hayupo katikati yao. Kwa sababu ukiangalia hii ni analihusisha na kulitaja, sio kulitaja tu jina, ni pamoja na kulazimisha kumuita Mungu na Bwana wakati hatutaki kumsikiliza. Hivyo vyote ni kundi moja, ni vitu ambavyo vinamuudhi Mungu. Tulikuwa kwenye Isaya 29. Tusogee mbele twende kwenye 48. Isaya 48 anasema hivi. Isaya mlango wa 48 mstari wa kwanza anasema hivi. Ni maneno yale yale. Anasema hivi. Sikieni haya enyi watu wa nyumba ya Yakobo. Leo hii ukisema nyumba ya Yakobo anaongelea watu waliookoka. Anasema si wa Kristo, si wa Israeli wale walio kwa jinsi ya mwili bali kwa jinsi ya roho. Mnaoitwa kwa jina la anasema kwa jina la Israeli, mliotoka katika mji wa Yuda, maji ya Yuda, mnaoapa kwa jina la Bwana, mnaapa kwa jina la Bwana. Hujiita wenyeji wa mji mtakatifu, hujitegemeza juu ya Mungu wa Israeli. Bwana wa majeshi ni jina lake. Alikuwa anaendelea anasema kwamba hawa watu wanajiita. Sasa unaona kwamba inakutoka kulitaja ni kujiita na ni kusema tumeokoka. Tunajiita kwa jina la Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Lakini hawa watu hawako tayari kuendana na matakwa ya Mungu. Hiyo anasema ni kulitaja kule jina lake. Sina muda sana wa kufafanua hii point, lakini nadhani mistari yenyewe inajitosheza. Utasikia katikati ya watu, jamani Bwana asifiwe. Hawa watu wanaliita jina la Mungu. Ni kama Isaya 48 anaposema mliotoka katika maji ya Yuda mnao hapa kwa jina langu na kujiita wenyeji wa mji mtakatifu. Wenyeji wa mji mtakatifu ni watu wa kanisani, mnajiita watu wa Mungu. Na mnaitwa kwa jina langu. Unaingia mbele yangu unasema Bwana asifiwe. Huku nyuma ni mwasherati. Sasa hebu niambie, Mungu atapendezwa akisikia unalitaja jina lake wakati umetoka kumvunjia sheria zake? Hapana. Hapana. Mtu ni mtoa mimba. Mtu ni mla rushwa. Mtu ni mva ovyo. Mtu ni mtamanifu. Mtu anafanya kila kitu alafu anakuja anasema Bwana, Bwana, Bwana asifiwe. Hilo nalo ile salamu ya mtu ambaye anakuja mbele watu wanasalimiana, wanakutana mtaani wanasema Bwana asifiwe. Bora kwanza ni kosa kulitaja bure bure. So unachomtakia sio Bwana, unachomtakia ni salamu zake. Salamu ni habari yako. Je, we ni mzima? Mungu anaingiaje? Lakini sasa unapohusisha pia wakati hata huyo Mungu humsikilizi, ndipo unapoudhi zaidi. Ndio sababu mara nyingi Yesu alipokutana na wanafunzi wake alikuwa hakutana nao anasema kwamba baba yetu wa mbinguni atukuzwe. Hapana, alisema wakati wa kuomba. Kwenye kuomba aliwaambia Baba wa mbinguni atukuzwe. Akikutana na wanafunzi wake alikuwa anasema amani kwenu. Ndiyo maana ya salamu. Alikuwa anakutana anasema mbarikiwe wote. Lakini alikuwa haliiti jina la baba yake katikati yao hata siku moja.
Ni kama watu walivyoamua kunena lugha zao ambazo Mungu amezizuia. Unaweza kufikiri labda kulitaja jina la Mungu ni kitu kizuri, lakini ni kibaya. Yeye aliyetufundisha Ukristo, Yesu Kristo, Paulo, hatuoni anafika anafanya hicho. Akutana na watu anawaambia amani iwe kwenu. Baraka za Bwana ziwafunike. Au hakuna ubaya, habari ya kwako wewe ni mzima. Napenda nijue hali zenu, ndio nyaraka za Paulo. Lakini akianza kwa kuhubiri alikuwa anaweza kalitaja jina la Mungu. Kama unahubiri litaje hata mara nyingi. Lakini pia kuna kulitaja bure bure ndani ya mahubiri ambayo unasikia basi Mungu akafika pale, Bwana asifiwe. Akamwambia Elia, akamwona Elisha sijui Bwana asifiwe. Hapana, nayo ni uongo. Lakini hiyo sina maandiko yake ya moja kwa moja, lakini kwa maandiko kwa jinsi nilivyosoma sio sahihi. Twende kwenye tulikuwa kwenye Isaya, turuke Yeremia, turuke Maombolezo, tuingie kwenye Ezekieli na tutakuwa tunaelekea kufunga. Sio bado tuna muda kidogo lakini Ezekieli 33. Na haya ni maneno mazito. Haya Ezekieli 33 31 naomba tuikariri kidogo. Ni maneno mazito. Ezekieli 33 mstari wa 31 na mpaka 33. Ni maneno mazito kidogo. Anasema hivi. Ezekieli 33 kuanzia 31. Unasikia anasema hivi? Nao tuko kwenye kipengele kidogo kinachoonyesha watu wameikaidi sheria ya Mungu. Hawataki kukaa vizuri na Mungu lakini wanataka kulitaja jina la Mungu mdomoni mwao. Anasema hivi, nao huja kwako kama watu wajavyo, nao hukaa mbele yako kama watu wangu, yani wanakaa mbele yangu kama wanasifu kama watu wangu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, pokea sifa. Lakini wamempinga Mungu. Nao husikia maneno yako wasiyatende. Wanakuja kama watu wangu. Wanakaa kama watu wangu lakini wanasikia maneno wasiyakubali, wasiyatende. Anaendelea, maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi. Bwana asifiwe sana. Mungu anawapenda leo, lakini wasiyatende. Kwa vinywa vyao watu hao wananena, wananiabudu kwa vinywa tu. Kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi sana. Ndivyo Wakristo makanisa yalivyo, ndivyo sivyo yalivyo. Ndivyo yalivyo. Wakitoka pale ni wazinifu. Leo hii ukimuuliza mzinifu wa mtaani, ukamuuliza mwanamke wa kirokole na mwanamke wa Kiislamu ni yupi ambaye ni mwepesi kumshambulia, atakwambia wa kirokole. Paka mama mchungaji wao. Uongo. Kweli. Humvui hijabu yake kirahisi rahisi. Wapo of course walioharibika. Lakini huyu ambaye amekuja amejifunua, anakuja kwa makusudi yaliyokamilika. Ni kama kumsukuma mlevi, ndio lugha ya mtaani. Sasa mtu tayari anataka kuanguka alafu kamgusa sasa ataenda chini. Hujifanya kuwa wenye upendo mwingi lakini mioyo yao inatafuta faida yao. Hao watu wako pale ili kusudi waonekane ni Wakristo lakini anasema mstari wa 32 anasema natazama wewe umekuwa kwao kama wimbo mzuri sana. Wanamuimba Mungu leo hii. Mungu Mungu Bwana Baba e Baba e Baba e Baba. Umekuwa wimbo mzuri kwao. Wape neno la Mungu. Wasomee hii mistari yenyewe uone kama hawatakutukana. Watakutemea mate. Na mtu mwenye sauti ipendezayo wana nyimbo nzuri kweli. Kwa mfano nenda kwa Wasabato, nyimbo zao ni tamu sana. Na mimi napenda kusikia. Kwetu pazuri tume nini, maneno mazuri sana. Lakini anasema ni mdomoni tu. Awezaye kupiga kinanda vizuri, maana wasikia maneno yako lakini hawayatendi. Yuko anarudia yale maneno. Biblia inasema yeyote atakayesikia maneno haya na kuyatenda atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Na yeyote asiyeyatenda atafananishwa na mtu aliyejenga kwenye mchanga. Ataanguka muda wote. Mstari wa 33 nilikuwa nataka kufungia nao. Anasema na hayo yatakapokuwapo, tazama yanakuja. Huu ni unabii sio unabii. Anasema yatakapokuwapo ndugu yangu, na tazama yanakuja. Leo ndiyo yaliyopo.
Ndipo watakapojua ya kuwa nabii amekuwa katikati yao. Ndipo watajua kwamba niko nahubiri ukweli. Ukiyaona ujue kwamba nilikuwa nahubiri ukweli mimi katikati. Haya mahubiri ndio ukweli. Nabii amekuwa katikati yao amesema. Ah, amejiita nabii. Biblia nabii maana yake ni msoma maneno na kuyafafanua ya Mungu. Na uhakika haya hawayataki na hawajayasikia. Tuende katika point ya mwisho ya kufungia. Tumeona ya kwanza kabisa kulitaja jina la Mungu kwenye mizaha mizaha ovyo ovyo, kwenye magrupu, kwenye mitandao, kwenye story story. La pili kumwapiza ovyo ovyo, ukaapa ukasema Mungu ana hakika ni hata umekosea afu unasema sijakosea ukamweka na Mungu. Ni tabia wa Kristo wengi na dunia nzima pia. Ya tatu ni kujifanya Mungu yuko katikati yenu mnamwabudu lakini mnapinga makweli yake, na tumeiona kwa mistari mingi na tuliofungia nao. Ya mwisho kabisa, na yalikuwa ya point kama ya 7 lakini imekata zibaki 4 ili kusudi zieleweke. Ya 4 ni hivi, kulitaja au kulitukana jina la Mungu kwa jinsi ya matendo yetu mbele ya mataifa. Maana hiyo inaweza kufanyika ndani ya kanisa. Lakini unapofanya sasa, ni kama nitoe mfano. Mtu mzima ukifanya kosa mbele ya mtoto, unafanya kosa mara mbili. Unafanya kosa wewe na unafundisha mtoto mdogo kufanya. Makosa hayo mawili. Sasa mtu wa Mungu, wanajiita mtu wa Mungu, anasema watu walioitwa kwa jina langu. Wanapoenda sasa, tuende katika kitabu cha, tuanzie tu katika kitabu cha tuanze katika Amos. Amos mlango, kabla ya Amos tuende katika Warumi. Tuanzie kwenye Agano Jipya. Warumi mlango wa pili. Warumi mlango wa pili mstari wa 24. Kitabu cha Warumi kama nakumbuka tu wakati tunasoma Warumi mlango wa pili ulikuwa unawahukumu watu wa Mungu. Mlango wa kwanza ulikuwa watu wasiotaka kusikia habari ya Mungu, watu wa dunia. Mlango wa pili ulikuwa unahukumu watu wa Mungu wanaojifanya watakatifu wakati hawataki kusikia neno la Mungu. Mlango wa tatu ulikuwa unahukumu wote na kutangaza neema ambayo watu nao hawahitaji. Warumi mlango ule wa pili mstari wa 24 Biblia inasema hivi. Warumi 2:24. Anasema hivi, kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, kama ilivyoandikwa. Mkristo wa leo, na hapa ninaweza kawa ni somo la kujitegemea, lakini kwa sababu point katika somo halitafafanuliwa sana, lakini kidogo kitakachoongelea kitaeleweka. Mkristo wa leo ndiye mtukana, ndiye anayefanya watu wamchukie Yesu kwa mienendo, kwa matendo, na ndio pointi ya 4. Na ni kulitukana jina la Mungu ni kulidhalilisha. Kwa mfano, tutoe mfano tu kwa tunasema. Leo hii magonjwa yanayotokana na ukimwi na uzinzi na uasherati yako kwa Wakristo kuliko kwa Waislamu. Je, utamconvince Muislamu anayeona hiyo picha aje kwa Yesu Kristo? Umelitukana jina lake. Mienendo yetu. Okay, tuenze ni watu wadanganyifu wasioweza, ukimwambia hiki mnakubaliana hiki kesho hakurudi, uwezo kumkopesha akakurudishia Mkristo huyo. Alafu unataka watu waje waokoke kwa wawe kama wewe. Hicho ndicho Mungu anachosema, kulitukana jina la Mungu katikati ya mataifa, na hiyo nayo inamuudhi sana kwa matendo yetu na kwa mienendo yetu. Hebu tulisome katika kitabu cha Amos. Amos mlango wa pili, tulikuwa kwenye Warumi. Lazima tujifunze kuichakata Biblia yetu au kuiambaa Biblia yetu. Amos 2:7 Biblia inasema hivi. Amos 2:7 Biblia inasema hivi. Nao hutwetea mavumbi yaliyo juu ya vichwa vya masikini. Yaani huyu mtu anaonea masikini kwa ufupi. Maskini mtu ambaye ana vumbi, ana shida. Yani ni kama wanaunga mkono au wanawaumiza zaidi. Na kuipotosha njia ya mwenye upole. Mtu ambaye mwenye haki actually kusoma kwenye King James. Yaani mtu ambaye kwa mfano kama leo ukija ukahubiri neno la Mungu utaonekana ni mbaya, yule anayehubiri uongo na maneno ya mwanadamu ndio anaonekana ndo mzuri, na ndivyo watu wanataka ijulikane na ndivyo wanavyohubiri katikati ya makanisa yao.
Na anasema mtu mwenye upole, na mtu na baba yake humwendea mwanamke moja hata kulitia unajisi jina langu takatifu. Alikuwa anaongea watu wa mataifa, watu wa Mungu. Mtu na baba yake, yani wanaume wawili lakini mmoja ni mkubwa mwingine ni mtoto wake. Wanajikuta wana masuria, wana kimada moja. Hiyo kitu ipo leo haipo? Naweza nikasema kwamba labda huwezi kukataa kwamba haipo. Anasema sasa ikitokea hivyo katikati ya watu wa Mungu, anasema wanalitukana jina langu, ndio neno Mungu anasema kulitukana jina langu. Tunapofanya dhambi kama hii ni mfano wa dhambi, lakini na nyingine yoyote ile. Hata yoyote ile tu. Tunakuwa tunatukana jina la Mungu. Hii ameitoa kama mfano mmoja kwamba dhambi kama hii inatukanisha jina la Mungu. Turudi katika kitabu cha, tuanze kutoka kwenye Agano la Kale. Turudi tusome Ezekiel 36. Ezekiel 36:20 anasema hivi. Na niseme kwamba haya maneno mengi nimeyakata kwa kweli. Mungu kwenye habari ya jina lake ameyaongelea sana. Kwa hiyo ukisema uyasome yote tungeweza kushinda hapa. Na hali ya joto sio nzuri, kwa hiyo tutafundisha yale machache lakini yataeleweka kwa kweli. Ezekiel 36 mstari wa 20 Biblia inasema hivi. Mstari wa 20 Biblia inasema hivi. Nao walipoyafikiria mataifa yale walioyaendea walilitia unajisi jina langu takatifu, kwa kuwa watu waliwanena wakisema watu hawa ni watu wa Bwana nao wametoka katika nchi yake. Unaona? Watu wanakuja wanatambulikana kwamba ni wa Bwana. Ni taifa la Bwana. Ni watu waliookoka. Wakafika katikati ya mataifa wakafika, yani wakaona na majirani zao, wakaona na, lakini wakawa wana maovu, anasema wakatenda mabaya kuliko wale wa majirani zao. Kwa jinsi hiyo wakalitukana jina la Mungu. Unapoitwa kwa jina la Mungu alafu ndio wakati mwingine mimi naunga mkono watu wanaojificha kujiita Wakristo. Kwa sababu ni vizuri ujifiche kuliko kujitambulisha alafu kafanana nao au kama mbaya kuliko wao. Kwa hiyo ni bora, lakini sasa huwezi kuficha muda mrefu, utafika sehemu fulani watakugundua tu. Watasikia unasema Bwana asifiwe. Ya kudanganya. Tumalizie Agano la Kale, tukitoka huko tutakuwa haturudi tena. Tumalizie kwa kitabu cha Walawi mlango wa 20. Mlango wa 20 mstari wa 3, na tutatoka huko tuingie kwenye Agano Jipya, tutakuwa tunafunga. Walawi mlango wa 20 mstari wa 3 anasema hivi. Mimi nami nitamkazia uso wangu mtu huyo, nami nitamkatilia mbali na watu wake, kwa kuwa ametoa katika kizazi chake na kumpa Moleki ili kupatia unajisi patakatifu pangu na kulinajisi jina langu takatifu. Hawa ni Moleki, ni miungu. Moja ya miungu. Sasa anasema ikitokea kuna mtu anaitwa kwa jina langu, lakini akaenda akatoa makafara, akafanya dhambi na wengine, akajiungamanisha na miungu mingine, anasema nitamtenga, nitamkatilia mbali kwa sababu amepatukana patakatifu pangu na kulitukana jina. Yaani matendo yake ya dhambi ndio anatukana jina la Mungu. Mungu anasema nitamtenga, nitamtupilia mbali. Ndivyo ilivyo leo na ndivyo itakavyokuwa. Tumalizie kwa mistari miwili ya mwisho. Tuende katika kitabu cha Timotheo mlango wa 6. Timotheo wa kwanza ni mistari ya pili ya kufunga. Timotheo wa kwanza mlango wa 6. Njia nyingine sasa hizi ni njia nyingine za kulitukana jina la Mungu. Ni matendo mengine, yani mengine ni jinsi unavyoishi, mengine ni jinsi unavyo, yani matendo ya Kikristo katikati ya mataifa ni mengi, yani mienendo kwa ujumla. Kwa hiyo hutapata kitu kimoja, lakini mienendo yetu inatukana na kulitakasa jina la Mungu sisi tukijua au bila kujua. Na tumeshaona kama huyo anaenda kutolea Moleki na watu mataifa wakaona kabisa. Mfano mwingine anaotoa, kwa hiyo ni mifano ya mienendo sasa. Au ya wale watu wawili, mwanamke na mwanamume na baba yake, Wanakuwa wanasulia mmoja. Kwanza kuwa nasulia ni dhambi, lakini wanakuwa naye mmoja. Twende tukasome katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango ule wa 6. Mstari wa kwanza anasema hivi. Timotheo wa kwanza 6:1 anasema hivi. Anasema hivi: wowote walio chini ya kongwa hali ya utumwa na wawahesabie bwana zao kuwa wamestahili heshima yote, jina la Mungu lisitukanwe wala mafundisho yetu. Anasema hivi, mtu kama ni ameokoka lakini ana bosi wa duniani, ana mwajiri wake wa duniani, ana hata ni mwanamke labda na mume wake ambaye hajaokoka. Anasema waendelee kuwapa heshima ili kusudi jina la Mungu lisitukanwe na mafundisho ya Mungu, neno la Mungu nalo lisitukanwe. Mungu anavitumia pamoja jina lake na neno lake. Leo hii tunakubaliana kwamba akitokea Mkristo mzembe kazini au asiye na heshima kwa viongozi wake, na watu wakawa wanajua kabisa ni Mkristo wa kweli kwa jina angalau, anasema ni kulitukana jina la Mungu na kutukana mafundisho ya Mungu. Neno la Mungu linatudai kwamba tuwaheshimu wenye mamlaka mpaka pale tu watakapokuwa mamlaka yao yanatofautiana na mamlaka makuu kutoka Mungu. Kwa mfano akitokea mwenye mamlaka akasema kwamba hatuwaruhusu kusali, kidogo hapo tutabishana kwa sababu Mungu anataka tusali. Lakini nchi hii tunaambiwa mkitaka msali Jumatatu, Jumanne na Jumatano, hata Jumatatu mkitaka mfanye mara 6. Yaani free. Sasa tunataka nini kingine? Kwa anasema mtu yote akiwa chini ya mamlaka na ni watu wa duniani walioko, lazima ni mfano mzuri kuchapa kazi. Mkristo asiyechapa kazi, hata mtoto Mkristo ambaye ni mzembe mzembe darasani, ni wa mwisho, ni hana uelekeo, hata anakuambia nimeokoka, analitukanisha jina la Yesu Kristo tena mara nyingi zaidi. Unatakiwa mfano mzuri. Unakumbuka kina Daniel walikuwa wako bora mara 10 na wakiwa wanakula mboga mboga, na mboga zenyewe zilikuwa ni mboga zenye kutoa protini nzuri, jamii ya maharage anasema. Wakaacha kule zile nyama, lakini wakawa bora mara 10. Ukiwa mtoto, ukiwa mwajiriwa, ukiwa hata jirani tu wa mtaani, lazima utoe mfano mzuri. Na anaweza nikasema kwamba ni kitu cha kujifunza kila siku, hatua kwa hatua. Huwezi kuwa mkamilifu kila siku, lakini ukishalijua kwamba tunatakiwa tulifanye, najua utaliweza kulifanya. Tatizo ni kutokujua kwanza. Point ya mwisho kabisa ya kufunga inakuja, tusome katika Tito mlango wa pili, tutafungia hapo. Tulikuwa kwenye Timotheo, unaenda mbele kidogo utakuta Tito. Tito mlango wa pili mstari ule wa 3 na wa 4, Biblia inasema hivi. Ili inaangalia kina mama. Maana hapa tulikuwa tunaangalia vijana na wanaume walioajiriwa wana mabosi zao. Mimi hapa na bosi natakiwa nitoe mfano kazini. Na nafanya hivyo. Mlango wa pili wa Tito mstari wa 3 huu sasa unatoka kwa watu wanaume walioajiriwa walio nini, unakuja kwa kina mama katika nyumba zao. Anasema hivi mstari wa 3. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu. Yaani mwenendo wa watu. Alikuwa anaongelea watu wa mtaani, sasa ndani ya nyumba na watoto walijue hilo. Mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji. Yaani unajua kina mama wengi ni wambea. Yaani asiingie katika ile orodha ya wambea wa mtaani. Wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi. Nitakuja kueleza maana ya maneno huko mbele, maana ya mvinyo ni nini. Lakini anaongelea unywaji kwa ujumla au ulaji na hata ulaji tu mbaya. Ni kundi moja. Bali wafundishao mema, ili picha inayokuja, wao ni wafundisha mema au ni akina mama watu wazima. Ili wawatie wanawake vijana. Yaani maana yake kama ni mama ana binti au ana msichana mdogo au wako kanisani tu kuna binti ambaye labda sio wake au nini, lakini wawe ni mfano kwa wanawake vijana Ili kusudi mfano wanao hapa sasa wale wanawake wadogo sasa, wasichana au wanawake wadogo waweze kufanya hivi yafuatayo. Waweze wawapende waume zao na wawapende watoto wao na kuwa wenye kiasi. Sio unakuta amejiweka makeup mpaka anazidi mpaka kila mtu wa dunia. Yaani ni kiasi wa katikati. Kuwa safi. Biblia inaposema usafi mara nyingi inaongelea usafi wa kiroho lakini wa kimwili. Kufanya kazi nyumbani mwao. Yaani lazima aweze kukaa nyumbani na kufanya kazi nyumbani kwake, apike chakula, afue, afanye nini. Ndio kufanya kazi nyumbani mwao. Kuwa wema ni kuwa yani mtu ambaye unamjua kwamba sio mshari. Kuna mtu mwingine ukutana naye tu peke yake tayari. Hata ukimsalimia anakuambia sitaki. Kuwa wema. Kuwatii waume zao. Unaweza kusema sasa hili somo limehama. Sikiliza ninaporudi pale. Ili neno la Mungu lisitukanwe. Yaani hivyo vitu vyote mwenendo. Hii mienendo unayosema ni mienendo ambayo sio taswira ya mwanamke wa Kikristo kabisa. Neno la Mungu linatukanwa. Wale wanaamini kitu gani? Na neno la Mungu ndio jina la Mungu. Kwa hiyo yote haya ni kundi moja la kulidharau jina la Mungu, kulitukana kwa matendo na hata kwa mienendo hata ndani ya nyumba. Hii ni taswira ya mwanamke wa Kikristo. Sio mtiifu, sio msikivu, hafanyi kazi nyumbani, hafanyi chochote. Jina la Mungu linatukanwa kwa ajili yake. Ndio maana yake. Sasa sisi tunaosikia, Biblia inasema, Yesu anasema mimi nawaambia ninyi mnaosikia. Sisi tunaosikia tusikie. Na Paulo amesema atakayetaka kuwa mjinga nawe mjinga, lakini mimi nimeshasema. Ndio Paulo somo la kwanza ndio tulipofungia. Anayetaka kukataa kusikia asisikie, anayetaka kusikia asikie. Yesu akasema mwenye sikio na asikie. Malaika anamwambia Yohana kwenye yale makanisa saba anasema mwenye sikio na asikie maneno Roho anayoambia makanisa. Baba, tunakushukuru kwa mema na fadhili zako. Asante katika neno hili la leo. Mungu tunaomba likatujenge zaidi. Tusije kuwa watu wa hasara, bali tuwe ni watu Mungu wa mbinguni wenye kujengeka. Tunaomba kwa tusaidie na kutuongoza na kutusamehe na kutubariki. Mungu angalia tunaingia katika kufunga mwaka, tunaomba Yesu Kristo kama alivyotulinda miezi yote, utulinde hata katika mwezi huu, na tunajua Mungu hutatuacha. Tuendelee kuwa pamoja na sisi, bariki wiki yote hii iliyoko mbele yetu. Bariki kila mmoja, bariki uzima wetu na mali zetu. Kristo tunakushukuru katika yote, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaamini na kupokea. Amina.